Leo kwenye makala yetu ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia mkewe mfalme wa densi Kanda King, naye si mwingine bali Lady Tasha kama anavyofahamika na wengi. Anatusimulia jinsi alivyolelewa bila wazazi na changamoto anazokumbana nazo katika kazi yake ya kudansi, huku wengi wakihisi kwamba kila mcheza dansi huhusishwa na mambo ya ukahaba. Elvis Kosgei alikumbana naye mtaani Donholm na ana mengi zaidi kumhusu.
Mtaani Donholm katika eneo la Marasavana tunakumbana na mwanamke huyu tajika.
Ah, sijambo sana, karibu.
Ujambo. Tunakuonaga tu maeneo mbalimbali.
Mnasikia ule mnenguaji?
Ndio.
Karibu sana.
Usilolijua ni kwa Lady Tasha au Grace Gathoni ambaye ni mkewe Kanda King.
Familia yako ikoje?
Familia iko poa, hata Isla, wacha uone vijana wamekuwa wakubwa kweli.
Wale vijana ambao tunaona wanafanya mambo.
Alisalia yatima baada ya mamake kufariki.
Ndio
Aidha, babake mzazi alitoweka kwa njia ya kutatanisha.
Kofiti. Huyu anaitwa nani sasa?
huyo ndio Rama.
Huyu ndio Rahma.
Nilikuwa nachunga gari ile nachunga, nilipo kwa chemist nanunulia madhe dawa na my brother. So hiyo na ni ile tu nauliza daktari, wako hivi na hivi na hivi, wanaweza fanywa nini? Ananiambia shika hii dawa, kumbe ni painkillers.
Ndiposa alilazimika kukimbia katika kituo cha kuwalea watoto almaarufu Children's Home.
Hata kabla tukuje kutulia, hata kwa hiyo children's home tulikuwa saa ingine unatoka unaenda kwenye street kwa kiki, ndio upate ile pesa umezoea. Umezoea labda kuchunga gari, unajua kitambo ulikuwa unachunga gari unapata miela. Sasa tulikuwa tumezoea pesa sana kwa ile age kabla tuingie kwa children's home.
Na hapo ndipo kipaji chake cha kudensi kikachipuka. Wala usichanganywe, huyu ni mwanawe wala si kakake. Pengine kutokana na sura yake jamala, wanaume hutaka kushiriki naye mahaba.
Sasa changamoto inakujia saa ingine umeenda kuomba show mahali, wanakuangalia hivi wanaona vile unaona, yani mwili ni mdogo. Sasa unashangaa, na si ati akujui, anajua umeolewa una watoto, lakini ndio hata saa ingine wacheza wimbo wako wanakuambia hapana, we come unione kwanza.
Na utaambiaje, una ushauri gani ama una mchango gani hasa labda kuona labda watoto wale wadogo wasipitie yale mambo ambayo umeweza kupitia wewe mwenyewe?
Nipitia patience na dignity. Hiyo ni kitu moja muhimu sana, kwa sababu ningetaka hata ningejipeana kwa watu tu bure bure kwa sababu ya fame, lakini kwa sababu ya kukutaka kitu kisafi, kungoja wakati wa Mungu, hicho ndicho kimenifikisha mahali niko.
Mbali na kuteuliwa kwenye chaguo la mwanadada bora wa kudensi humu nchini na hata kushirikishwa kwenye video ya Wyre, Cecil na wengine, mwanamke huyu pia ni mwanamuziki tajika.
Mbona vilemba unavaa vilemba wewe? Nimevumilia yoyote hadi mahali nimefika. Mimi ni gangari. Gangari kwa sababu yale nimepitia, hata ukipewa saa hii utastuka.
Wanasema ulaji wa tonge uhitaji ujuzi. Licha ya changamoto tele ambazo ameweza kukumbana naye katika maisha yake, ameweza kuhakikisha kuwa anapalia kipaji cha watoto wake hawa. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari,